Ili tuweze kufanikiwa, tunahitaji kuwa na Q tatu. Zote zina mchakato. Na lazima ujue level yako imefikia wapi mpaka sasa. IQ, wengi wanafananisha kwamba kwa nini mtu amesoma sana lakini anasema amekosa kazi, sijui mtaani mambo hayaendi na nini. Watu wengi wana sasa mtu amesoma nini? No. IQ tunadili na uwezo wa akili, sio? Inategemea wakati anasoma alichochewa uwezo wa akili gani, uwezo wa akili katika sehemu gani. Akili ina sehemu kubwa mbili. Ina sehemu ya kustore taarifa na ina sehemu ya kucreate taarifa. Naomba nirudie. Akili, tunapozungumzia IQ, inategemea na mtu IQ yake imejengwa zaidi kwenye akili gani. Kuna sehemu kwenye akili ambayo ina store taarifa. Tunasema uwezo wa kukumbuka. Yaani mtu akifundishwa chapo anakumbuka, chapo anakumbuka, chapo anakumbuka, au akijua characteristic au tabia ya kujenga sehemu ya akili. Yaani akijua mbinu za kujenga sehemu ya kustore, kwamba labda ukisoma rudia, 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 kitu kinakaa kwenye akili. Kwa akifundishwa hivyo atakuwa na IQ sehemu ya kukumbuka. Sio, umeelewa? Halafu kuna IQ kwenye sehemu ya ku-create. Ku-create ni sehemu ya kuumba, kutengeneza. Sio, umeelewa? Sasa sehemu ya kuumba au sehemu ya kutengeneza ni sehemu ya kufikiri. Ukifikiri kuna kitu kinatokea, unapata mawazo. Sasa je, huyu mtu amejengwa kwenye uwezo upi? Kwa IQ yake ipo kwenye eneo lipi? Sasa ubaya zaidi ni kwamba shule zetu zinaandaa wengi kuwa na IQ kwenye eneo la kukariri. Ndio maana sasa wakija mtaani wanahitaji eneo la kufikiri. Ndio maana unakuta vitu vinapishana. Sijui umenielewa. Sasa mmeanza kupata picha hapo. Yeah. Sasa kama wangekuwa wamejengwa kwenye eneo la kufikiri, maana ingekuwa tofauti. Wakati tumeenda Marekani, moja kati ya program ilikuwa kuangalia wenzetu wanafanyaje vizuri kwenye shule. Tukaenda kwenye mashule, iko hivi, mtoto akifika miaka 7, mzazi na shule wanakuwa wameshajua uwezo wa mtoto. Wanachokifanya wenzetu. Sasa basi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni hivi, mazingira ambayo mtoto anakuwa nayo shule ndio mazingira ambayo inabidi yawe nyumbani. Kama tumegundua mtoto ana uwezo mkubwa kwenye eneo la sayansi, ina maana nyumbani lazima kuwe kuna lebo ya sayansi na shule sayansi. Kama anapenda mziki, shule wakati yupo kwenye mziki labda kuna vyombo kuna nini na nini, si ndio? Kutokana na level yake akiwa nyumbani inabidi atafutiwe toys, ile midoli kuhusu mziki. Kwa kinanda anaanza kukijua toka mwanzo. Wakati anakuwa anakuwa anakuwa. Kwa maana baadaye IQ yake inakuwa kwenye creativity, sio kwenye kukariri. Unaweza kupata hiyo sasa. Hiyo ndio tofauti sasa kati ya elimu zetu na elimu za wenzetu. Hiyo sio shida. Shida ni kwamba leo ukijua ndio safari yako inapoanzia, si ndio? Na kujua sasa nini nafanya maisha mengine yatokee. Sasa basi, kujua jambo ni jambo moja, kuliingiza kwenye vitendo ni jambo lingine. Kwa nini niliwaambia kwamba ukisoma yanayofanyaga kazi ni 20% ni hapa kwenye EQ. EQ ni uwezo unaoupata ukiwa unafanya. EQ ni uwezo unaopata ukiwa unafanya. Na zaidi, uwezo wako wa kukabiliana na changamoto ukiwa field. Ndio maana nasema matajiri wana EQ kubwa kuliko maskini. Kivipi? Tajiri na maskini, nani anakutana na changamoto nyingi? Tajiri. Kwa nini? Akikutana na changamoto anakabiliana nayo. Akikabiliana nayo uwezo wake unapanda. Anapewa nyingine, anapewa nyingine. Kwa sababu ukisolve changamoto ya leo, kesho kwako sio changamoto. Ukikutana na changamoto nyingine kesho, hiyo ni mpya ambayo imekuvusha ile ya kwanza. Ile ya kwanza kesho ikija unaijua kwamba chana mimi wewe. Si ndio? Maskini tabia ya kwanza, EQ yake inakuwa ndogo. Kwa nini? Akikutana na changamoto analala mbele. Kwa kesho akutana na changamoto nyingine, ni ile ile, yani anakuwa anacheza ile ile ile. Ndio maana kwa mfano sisi tukiwa tunataka tukufanyia consultation, tunafanyaga hivi. Unasema unataka kufuga kuku wewe.
Unataka kufuga kuku wangapi? 500. Oh, okay, hongera. Mara ya mwisho ulifuga kuku wangapi? Kwa nini tunauliza mara ya mwisho ulifuga kuku wangapi? Tunataka tupime EQ, sio IQ. Hata tukikufundisha, mwisho wa siku tutakurudisha nyuma. Mara ya mwisho ulifuga kuku wangapi? Ah, mimi nilifuga 100 nikaacha. Tutakwambia ulivyoacha walikuwa wangapi? Ah, si 30. Naambia oh. Ilikuwa 30, okay.
Mwingine atakwambia kwa nini unaniuliza?
Sawa. Yes. Mimi nitamwambia nataka kujua uwezo wako. Mara ya mwisho ulifuga kuku wangapi? Ah, ninaonaga tu majirani wanafuga. Ambia oh, okay. Basi cha kwanza tuingize kama 20 uwazoee kwanza. Yaani unajua kwamba kumbe hao ni kuku. Kumbe wanafunguliwaga. Kwa nini? Tunakutafutia kitu kinachoitwa uwezo wa kihisia. Kwanza lazima uwe una attachment na wale kuku. Uwapende. Yaani uwazoee, sijui ufanye, sijui umenielewa. Yaani EQ ni namna ya kuwa okay. Kwa mfano leo unajifunza Kiingereza. Si unaanza kuongea si ndio? Maana unaanza kwanza kuzoea. Okay, unataka kujifunza labda public speaking, kuongea mbele za watu. Watu wengi hapo. Si ndio? Au mwingine unakuta akiongea anaangalia, jamani, Unajua kwa nini? Bado anatakiwa kujifunza kucondition hawa watu. Sijui umenielewa? Sasa ile inaitwa emotional quotient, uwezo wa kihisia wa kuattach na watu. Au uwezo wa kihisia wa kuattach na project unayofanya. Naambia unataka kuingia kwenye ujasiriamali ndio. Si ndio wewe? Twende tukatembeze mboga. Naambia, umesemaje wewe? Ah. Mbona sasa utafanyaje masoko ndugu yangu? Masoko lazima uende kwa watu kaongee na mwalimu, hebu niache. Ndio basi sasa haina shida. Basi tukatembeze, lakini wewe utakuwa nyuma, yaani unanifuata tu kwa nyuma. Mimi nitabeba dishi, wewe utakuwa kwa nyuma, au sio? Alafu utakuwa unaniangalia ninavyofanyaje? Ninavyoongea. Mimi nikifika tu mahali nakwambia hivi, tuko na huyu mwenzangu, hebu waelezee hizi mboga. Ah, mimi sasa naelezea mboga. Pale unataka umfundishe yule mtu taratibu.
Hata uinjilisti tunafanyaga.
Yes, hata uinjilisti ni hivyo hivyo. Kwa nini uinjilisti unakuta mtu anaenda kwenye uinjilisti hapo anaogopa? Maana yule anajua matinyo ya Biblia pale ana IQ. Tuende kwenye EQ mheshimiwa. Ah, hapo ni issue nyingi. Sasa inabidi yule mtu kwa kuna program ya kumcultivate. Kwamba okay, sasa tuenzetu basi. Basi wewe utashika speaker. Ah, wewe basi utashika Biblia basi. Haya. Siku umeshika Biblia unashangaa ameweka kwenye kabegi kidogo. Anakuta anafunua. Ah, anaweka. Ah, funua. Baada ya muda unakuta naye, baada ya muda manake ule uwezo wa kihisia unafanyaje? Unakuwa, unakuwa, unakuwa. Ndio maana tukasema EQ inajengwa ukiwa field. Ukiwa wapi? Field. Uzoefu. Ndio maana tunasema hivi, ukitaka kufanikiwa leo, soma, jifunze, lakini tafuta watu wanaofanya kile unachotaka kufanya. Tafuta watu wanaofanya unachotaka kufanyaje? Kufanya. Wawe sehemu ya viongozi wako. Wale watakusaidia sana, especially kucontrol emotion. Kwa sababu sehemu kubwa ambayo inapelekea watu wengi leo wafeli. Okay, mtu amekurusha. Si unafanya biashara? Mtu amekurusha. Unajisikiaje? Amekurusha laki. Unajisikiaje? Si vibaya? Wakati sisi tunaanza project yetu ya kutotolesha, tuliagiza mayai da tray 30. Mwenda kukosa mayai ya Arusha na sehemu nyingine. Katika mayai tray 30, mayai tray 2 ndio ilikuwa sawa. Kwa tray ngapi ambazo zilikuwa sio sawa? 28. Waheshimiwa wangu, tukisema tray 30 mayai 900. Kwa katika mayai 900, mayai 60 tu ndio yalikuwa hayako, ya ndio yalikuwa sawa. Haya, imetokea. So, tuache mradi. Kwa mayai 840 hayako sawa. Kuja kuwapigia simu wale waliotuuzia wakasema ya biashara iko hivi, wanakuambia next order tutafidia. Sasa next order mwenzako nimeshapata hasara. Ambia ya labda kuna shida ilitokea.
Tunaendelea kufanya uchunguzi, lakini next order tutafanyaje? Tutafika. Sasa next order utaendelea kununua tena umepata fake. Okay, sasa ndugu yangu, yamekukuta hayo. Si ndio? Si unafanya biashara? Yamekukuta hayo. Vipi? Unajisikiaje? Unajisikiaje? Si vibaya? Nini maana ya EQ? Je, utaacha biashara au utaendelea na biashara? Ndipo tunapoachanaga kwenye ujasiriamali hapa. Huo ni mwaka wa 4 tunaendelea. Tuliumia, tukapiga moyo konde, tukalia, lakini safari inafanyaje? Inaendelea. Hiyo ndio inaitwa EQ. Emotional quotient. Wajasiriamali tunapoanza kuachana ndio hapo. Watu wenye maono tunapoanza kuachana ndio hapo. Q ya mwisho sasa ndio inaitwa love quotient. Hii sasa tunasema the right application of your knowledge. Kiwango chako cha hekima kinaingia kwenye love quotient. Na mara nyingi kiwango chako cha hekima kinatokana na kukaa muda mrefu kwenye kazi, kutatua changamoto nyingi, unabaki sasa kuwa kama mshauri fulani kwa sababu ya yaani umeshafanya vitu vimetokea, umesaidia watu wengi wamefanikiwa. Sasa kiwango chako cha hekima kinakuwa kwa level hiyo. Sasa Mungu anachokitaka sisi leo tuwe na kiwango kikubwa cha upendo, love quotient. Kuna mtu kimsikiliza, okay, angalia kwa mfano leo mimi kinachotokea. Ukija mimi kwangu kuhusu mradi wa kuku, mimi na uzoefu wa miaka 8 mpaka sasa hivi. Sasa ukiniambia mwalimu, nataka niweke milioni 10 kwenye biashara, nitakuuliza maswali. Ulishawahi kufanya biashara? Hapana. Umesoma kozi yote kuhusu biashara? Utaniambia ndio. Ndio, okay. Lakini hujawahi kufanya ila umesoma. Safi. IQ iko poa. Ila EQ haiko sawa. Chukua milioni 10 gawa kwa 4. Shilingi ngapi? 2.5, si ndio? Takwambia chukua 2.5 weka kwenye mradi. Hiyo 7.5 achana nayo. Sasa ushauri wangu mimi unatoka kwenye LQ na kuonea huruma, hiyo pesa yote itaisha. Hakuna mradi unaofanyika kazi kwa hela ya kwanza hata siku hii. Hiyo sio, siongei kwa sababu nimesoma. Naongea kwa sababu naishi. Hakuna mradi mpya unaofanyika kazi kwenye hela ya kwa. Sisi kwenye biashara tunasemaga lazima upigwe wenge. Yaani uondolewe nini? Wenge. Yaani ile hela ya kwanza tunasemaga ni chambo ya kuondolewa wenge. Wewe si mgeni kwenye biashara, njoo njoo. Njoo sasa.
Ondolewe wengi.
Haujui watu wanafanyaga nini kwenye biashara, haujui watu wanaongeaje, haujui wateja wanakaribishwaje, haujui bidhaa zinapatikana wapi. Yaani kila kipengele lazima upigwe. Ukiagiza mzigo lazima wakufanyie. Ukimweka mfanyakazi lazima akuibie. Sijui nani. Sasa kujikoroga kaweka milioni 10 yote.
Yote
Sasa kwenye ile milioni 10 yako ya kwanza, mimi kwa LQ yangu nitakwambia mheshimiwa wangu wewe. Tunakutana na wastaafu wengi ambao zimeisha hela. Naambia hii 2.5 iweke. 2.5 acha benki, 2.5 acha benki. Na 2.5 acha nini?
Bei.
Benki. Haya, twende kazi. Ukiweka hii unaweza kubaki na madeni. Yaani ile ya kwanza ile ukiweka kwenye biashara inapigwa
Napigwa yote.
na unabaki na maumivu na madeni.
Madeni.
Utakachotoka nacho pale sio hela, ni uzoefu na umakini.
Okay. Sawa sawa.
Sasa pale ndio tunapoanza kukuza EQ yako. Kitu kinachoitwa biashara, mheshimiwa wangu, kina utaratibu wa utaratibu. Sasa hii itaisha, utabaki na madeni na uzoefu, au sio? Unaenda sasa unachukua tena milioni 2.5 benki, unawekeza kwenye maarifa bado ulionayo na kale ka uzoefu. Sasa wenge limeshaondoa.
Imeondoka. Ona wengi.
Kama unajifanya unagawagawa soda tu kwenye biashara yako, watu wakija unagawa soda sasa Hii biashara unayoifanya 10% ndio faida. Mungu wangu, kwani nimegawa hadi mtaji? Utakapoleta ile milioni 2.5, au utakapopata faida, itabaki hiyo hiyo. Haitapotea na utapata faida. Ila itabaki ile ile. Safi. Ukichukua uzoefu wa kwanza na uzoefu wa pili, unaichukua milioni 2.5 nyingine. Ukiongeza milioni 2.5 inakuwa milioni 5. Inakurudishia milioni 10. Yaani inakurudishia pesa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Unapata faida. Sasa unapokuja kuchukua 2.5 nyingine, inakuja tu kuongeza kazi. Kuna uliopoteza?
Kazi inaongezeka
Kuna uliopoteza? Hicho ndio kiwango cha IQ, EQ na LQ. Sasa kutana na mshauri wa IQ. Itakula kwako. I say, nataka niweke milioni 10 kwenye biashara. I say safi, biashara inalipa. Inalipa hii hatari, hii biashara inalipa hii. Milioni 10. Tena unajua hizi biashara zinahitaji ukiweka mtaji mwingi ndio unapata zaidi.
zaidi.
Safi kabisa. Mheshimiwa wangu, kumbe jamaa mwenyewe ana IQ. IQ kumbuka nimesema ni uwezo wa kujua, sio uwezo wa kuvaa.
Uwezo wa kiakili.
Uwezo tu wa kiakili. Yaani umesoma tu material nini, yani unafahamu ile? Huyu jamaa. Kweli nakushauri kumbe yeye ya mahesabu, unaona? Ukiweka hapo unapata hela, ukiweka hapo unapata hela. Unajua ukipeleka mzigo ukirudisha unapata hela. Kwenye EQ kuna traffic ya kuongea nao barabarani. Kwenye IQ hatujaweka traffic. Kuna mzigo, kuna gari kuharibika barabarani. Kwenye EQ ndio itajulikana huko kwenye EQ. Kwenye IQ hakuna gari kuharibika wapi? Barabarani. Ni mambo flat tu.
Mambo yananyoka.
Yes. Kama umeweka milioni 10 utapata milioni 20. Fresh kabisa. Ehe. Kwenye IQ hakukuwa kuna Ukraine. Kwenye EQ ndio unaenda kuishi mawazo yako, unakutana na Ukraine.
Corona. Nakutana COVID.
Hakukuwa kuna corona. Kwenye nini? IQ. Unapoenda kwenye EQ kuna corona.
Vibanda vimevunjwa.
Yes kabisa. Wakati tunaenda kwenye IQ vibanda vilikuwa havivunji. Wala moto haukuwa hujawaka.
Moto. Soko limeanguka moto.
Ndio maana benki haimpi pesa mtu mwenye IQ. Inampa pesa mtu mwenye somehow EQ na LQ. Kwa nini? Sasa kama mmekopi mradi kwa mtu. Umeshawahi kufanya kitu chochote? Hamna. Ndio umetoka chuo. Sawa, utasubiri. Ana cheti, si EQ, IQ ndugu yangu. IQ yenyewe ya kukariri. Sasa waheshimiwa wangu, tunahitaji kujua kwamba tunapofikiri kufanya hizi ministries, business, kwa sababu formula ni moja tu. Na formula zote zinatoka kwa Mungu. Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye hajafanya kitu. Ndio maana kuna kumtegemea Mungu na kuna kumtegea Mungu. Ili Mungu afanye kazi na wewe, lazima kuna kitu uanze kuvaa. Lakini watu wengi wanasema namsubiri Mungu nianze kazi. Na Mungu anasema nakusubiri uanze na mimi niingilie kati. Sasa kuna kumtegea Mungu na kuna kumtegemea Mungu. Mungu anataka kukute wakati tunafanya. So hizi nimetamani tu share hizi pia zinaweza zikakusaidia kama kiongozi kujua mapambano tulionayo yana.